Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mtwara Online TV, nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Nanyenje Manga na Nje Pwani. Upo na mimi mwana Nanyenje Manga Amina Ali, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa AM Shoppers Mini Market wametuwezesha kuwa hapa leo. Na leo Nanyenje Manga imepata bahati ya kumtembelea Mheshimiwa DC nyumbani kwake tuweze kuzungumza naye mambo mbalimbali hususan ya kijamii. Karibu sana, ungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Na mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, kama nilivyoweza kuambia, tumepata bahati ya kumtembelea Mheshimiwa DC ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mtwara, Bi Mwanahamisi Munkunda, na tutazungumza naye mambo mengi sana. Karibu ungane nami. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Mtwara Online TV kuja kunitembelea na niwapongeze kuja kufungua mwaka nami. Kwa kwanza nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana Mtwara Online TV kwa kuja kunisalimia, lakini pia niwashukuru sana wana Mtwara. Kwa kweli nimshukuru sana pia Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kunipa kibali cha kuja kuungana na wana Mtwara. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunileta kuja kufanya kazi na Mtwara. Niseme tu kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri Dr. Gwajima kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyoweza kujipambanua kushughulikia na kufuatilia ukatili wa kijinsia. Niseme tu, sitaki kusema ukatili wa kijinsia umeongezeka sana awamu ya sita. Sema kwenye awamu ya sita Mheshimiwa Rais amewezesha na kutoa fursa watu kuweza kuzieleza, kuibua. So kwamba zamani haya mambo hayakuwepo, yalikuwepo, lakini fursa za kusema, fursa za kuibua. Lakini pia tunashukuru waandishi wa habari na hasa ninyi pia Mtwara Online TV kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuendelea kuwafikia wana Mtwara, kuibua huo ukatili wa kijinsia na unyanyasaji mbalimbali kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi mkuu wa wilaya ya Mtwara nitaungana na wenzangu wanajamii, wenzangu wana Mtwara kuendelea kukemea, na tulifanya maadhimisho hapa siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya yetu ya Mtwara, na kubwa tulilolisisitiza kwamba ni kuomba wananchi sasa kwamba ukatili wa kijinsia unatokea kwenye jamii, unatokea ndani ya familia. Kila mmoja, kila mwanafamilia aone sasa ni wakati sahihi matendo haya sio ya kufumbia tena macho wala si tena kuonea haya, kwa sababu serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba changamoto zote zinazofikishwa kwenye madawati yetu ya madawati ya jinsia hasa iliyoko pale kwenye vituo vyetu vya polisi tunafanyia kazi. Lakini unafahamu kwamba hizi kesi au haya malalamiko au hizi changamoto ni zinahitaji usiri mkubwa, lakini pia zinahitaji kujitoa sana. Na sisi kama unavyofahamu wanapwani, mambo haya wakati mwingine tunaona na muhali kwamba limefanywa na babu, limefanywa na kaka, limefanywa na shemeji, limefanywa na baba. Hivi nikienda kusema, nikienda kutoa taarifa yakajua mume wangu ndio kambaka mtoto wangu, baba yangu kamfanyia ukatili mjukuu wake, itaelewekaje? Jamii itanionaje? Lakini pia tumeendelea kusisitiza kama alivyosema Mheshimiwa Rais, serikali hatuzuii mila na desturi, shughuli za mila na desturi kufanyika. Tunataka mila hizo, unyago, majando zitumike pia kuelimisha, kutoa makatazo ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu mambo haya ya mila na desturi yalikuwepo hata wakati mama zetu, bibi zetu wanakuwa, lakini yalitumika kama platform ya kuonyesha kwamba huyu ni mwanamke anatakiwa atunzwe, huyu ni mtoto wa kiume anatakiwa atunzwe na aelimishwe, afikie umri wa kuwa baba. Baba sio tu baba, baba aliyejitambua, baba anayeelewa majukumu yake. Kwa hiyo tuyatumie, na sisi tumeendelea kuwahimiza wananchi wenzangu kwamba tuyatumie majukwaa haya ya unyago, majando katika kujenga jamii ambayo inatambua haki za mtoto, lakini pia na kulinda haki za mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Mwanamke, una familia, watoto, mume na maisha mengine. Mbali na hii kazi ya uongozi unayoifanya, ni muda upi ambao unautumia sana ukiwa nyumbani? Unatenga muda upi kukaa na watoto, kuzungumza, kuhudumia familia pia?
Naweza kusema unajua kazi ya kuwa wilaya ni kazi ya is a full time job, yani Muda wote. Lakini pia niseme tu, hainizuii mimi kutimiza wajibu wangu kabisa kabisa. Narudi kule kule kwamba ipo siku hii kazi haitakuwepo, ndio eh? Lakini haipo siku ambayo itanitolea jukumu la kuwa mama. Kwa hiyo ni vitu viwili hivyo lazima viende concurrently, kwamba maana yake napaswa kuwa mama bora zaidi kwa sababu ni mkuu wa wilaya, maana yake na exposure mbalimbali. Kwa hiyo na utumia muda wangu vizuri sana, hasa baada ya kutoka kazini. Mimi ni mama wa binti pia, kwa lazima niwaandae kina mama wazuri wajao. Lazima nihakikishe binti zangu wanajua kupika, wanajua shughuli mbalimbali za nyumbani nao, lakini pia nakupata muda wa kuongea nao, kwa sababu kama napata muda wa kuongea na wananchi wengine, ni lazima pia nitenge muda kwa ajili ya kuongea na familia na hata Mungu. Manake huyo ndo raia namba moja pale nyumbani kwangu.
Mmemsikia jamani, mheshimiwa yeye anatekea kuhusu mume wake. Sasa nyie kaeni hivyo hivyo. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa DC, unawaambia nini sasa kina mama, kina dada, lakini mabinti pia ambao wakikaa wakitazama wanasema na wish siku moja nije kuwa kama Mheshimiwa DC Munkunda. Una lipi la kuwaambia sasa kwa kumalizia?
Niwaambie tu kwamba kama nilivyosema, mwanamke ana uwezo mkubwa, na hili limethibitika kwa Mama Samia Suluhu Hassan, wala halina shaka tena. Na hata wenzetu wa jinsia ya kiume sasa wameanza, yani wanasema kama sasa ni mechi, yani umeshapigwa. Kwa mfano hapa leo tukiulizana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye awamu ya 6 kipaumbele chake ni nini? Elimu kagusa, michezo kagusa, maji yupo, barabara yupo, sijui elimu yupo, afya yupo, michezo kama unavyoona kwa mara ya kwanza timu zetu, timu yetu mwakani tutakuwa wenyeji wa AFCON. Yaani unaona mambo yamekwenda, yani hayo yote najiuliza, sasa mheshimiwa, wakikaa na michezo wanakuambia wanamsifia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatunga mkono. Wameona timu alikuwa ananunua magoli, goli kifungwa milioni 5, milioni 10. Sasa kwa Mheshimiwa Rais kwa kaelekeza nguvu ya michezo. Ukija sio kwenye miradi ya maendeleo, kwenye afya kaleta pesa, kwenye elimu kaleta pesa. Ukija upande wa maji, wana Mtwara pia ni mashahidi. Tulikuwa tunakunywa maji hapa nafana na juice. Hii ikaleta zaidi ya mabilioni ya kutosha. Tumejenga chujio. Kwa hivyo kaona kama jiuliza, sasa Mheshimiwa Rais hivi kipaumbele chake hivi kitu gani anakipenda? Na huo ndio uongozi wa mama. Yaani mama anaweza akapika, anapika, anafua. Yaani huko na yaani anaweza kufanya vitu 20 kwa wakati. Yuko pale jikoni, anaweza kana pasi. Anapika, ananyonyesha. Wakati huo anafua nguo. Wakati mmoja. Kwa hizo talents, yani hizo au huo uwezo ndio ambao Mheshimiwa Rais unampambanua na umempambanua na kwenye utendaji kazi wake kwenye awamu ya 6. Na ndio maana sisi wa Tanzania na hasa sisi wakina mama. Na mimi nilikuwa nasema siku zote hata alivyoteuliwa kuwa makamu wa rais, nikasema yani I wish wanaume au jamii imeona sasa ladha ya kuongozwa na mwanamke. Je, kumsikia hata siku moja Mama Samia anashika mic na kuongea. Lakini pia ameweza kuongoza kwa haiba ya mwanamke. Yani unamuona ile haiba, haja imitate uongozi wa kianaume kwamba lazima 4K sijui aanze kubadilisha mwendo. No. Yani ukimuona pale, she is a woman, ni mama, ni rais wa jamhuri. Kwa hiyo watoto wa kike sidhani kama watakuja kupata role model mwingine. Yaani mimi leo ningekuwa na miaka labda sijui 12 hivi 20 nasoma, yani ningekuwa nikilala nikiamka sasa mimi nitaka kuwa kama yule. Na unaweza, yani tutumie platform hiyo vizuri. Ni mama ambaye ukimuona yani unaona yani hata akiwa anaongea kila mtu ukiangalia wakati anatoa hotuba yake ya kutakia heri ya mwaka mpya. Sisi tulipokea mwaka mpya kwenye beach la Msanga na tuliweka live. Lakini alivyokuwa anaongea Ile attention ya watu kusikiliza. Hii hutamani kumisi hata sentensi, kwa sababu hakuna sehemu ambako anakuboa. Hakuna sehemu ambako ataongea neno ambalo la nje ya kimaadili. Yaani kote ataongea kabisa, anaongea huyu, anaongea na mama. Kwa hiyo sisi watoto wa kike, sisi wanawake, sisi viongozi, yani tunalo desk. Ni kama mtihani, yani huo desk shamba soma hapa mpaka hapa. Kwa tunatembea na desk. Sasa sijui utakwama wapi kama desk tayari unayo. Na sijui wewe kiongozi mwanamke utafanyaje tofauti na Mama Samia. Kwa hiyo mimi naiona faraja na niseme tu hayo ndio mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kwamba anataka mkoa wa Mtwara mgao wa umeme uwe historia, uwe historia kabisa. Lakini pia bado anaendelea kuleta pesa kwa ajili ya kujenga miradi mikubwa ya maji. Tulikuwa na mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Mtuma kusambaza maji. Kwa hayo yote kwa na hayo yote ndio kazi ya serikali kutetea nini? Sasa itakuwa kazi kwenu. Sisi tumeshafanya hili, tumefanya hili na lingine kubwa. Na najua tunao changamoto hapa mjini, kwa barabara zetu nyingi taa hazifanyi kazi. Niwatoe wasiwasi wa Mtwara kwamba tulikuwa tumeshatangaza tenda kwa ajili ya hiyo kandarasi. Kwa hii Zambia Road yote kuanzia Kanadi mpaka mwisho itakuwa na yes, lakini pia barabara yetu ile ya Chuno, yes, ile yote ya Chuno ile kule beach na wakata, lakini pia na hii barabara ya kwenda airport. Lakini pia tunaendelea kufunga taa kwenye baadhi ya barabara za mitaa ili kuendelea kuimarisha ulinzi kwenye maeneo. Kubwa langu moja kwa wanamtwara wenzangu, sasa ni Januari tunaelekea kufungua shule. Wiki ijayo tunafungua shule. Niseme tu sisi kama serikali tumeshakamilisha madarasa. Hakuna mtoto hata mmoja atakaye kwenda shule kwenye halmashauri zetu tatu zote. Mtwara DC, hapa manispaa Mikindani, lakini pia na halmashauri ya mji na Nanyamba. Atakosa kwenda madarasa. Mheshimiwa Rais ametuwekea, tumepata shule kwenye kila halmashauri, tumepata shule mpya, wengine wamepata shule zaidi ya 2, 3, wengine wamepata shule za msingi. Kwa hiyo ni shule nzuri, shule za kisasa na almost zimekamilika kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Wito wangu kwa wanamtwara, ili pia tuendelee kufaidi haya mambo makubwa ambayo anafanya, tupeleke watoto shule. Tupeleke watoto shule. Hakuna raha, niliwaambia hata last time, niliwaambia wapi? Hakuna raha ya kuwezesha mtoto wa kike aliyesoma. Hata baba ukiwa unataja mahari, yani unajua na yani napeleka kitu ambacho kimewiva. Kwa hiyo naomba sana wanamtwara wenzangu, na nitoe rai pia na nitoe wito na nitoe maelekezo kwa wakurugenzi na wakuu wa shule wote. Asisumbuliwe mtoto kwenye kuripoti shule. Iwe ni sekondari, iwe form 1, iwe ni darasa la awali, iwe darasa la kwanza. Wasisumbuliwe. Kusiwe na masharti. Kusiwe na masharti. Watoto wote waripoti. Yale mengine ambayo ni mahitaji ya mzazi wataendelea kuyakamilisha wakati mtoto akaendelea kusoma. Sababu hayo sio changamoto ya mtoto, hizo ni changamoto za mzazi. Na mimi niombe wazazi wenzangu basi tumie muda huu, tumeshapata pata hela za korosho, basi tununue mahitaji ya wanafunzi ili waweze kuripoti.
Shukrani sana. Mmeweza kumsikia jamani, Mheshimiwa DC amezungumza vitu vingi sana, amegusa kila sehemu, amewazungumzia kina mama wa Mtwara na mambo mengine mengi. Mna mengi sana ya kujifunza mabinti, mmeweza kumsikia pia amewaambia twende shule. Ulikuwa na mimi mwana NANYENJEMANGA Amina Ali, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa wa AM Shoppers Mini Market, ndio ameniwezesha kuwa hapa leo kuzungumza na Mheshimiwa DC Mwanahamisi Mwankunda. Tukutane wakati mwingine tena, na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.